Siku ya malaria duniani hufanyika tarehe 25 ya mwezi wa 4 kila mwaka. Kauli mbiu ya mwaka jana kwa mfano ilikuwa wekeza maisha ya baadaye, tokomeza malaria. Malaria bado inaongoza katika kuwa sababu kubwa ya wagonjwa wanaohudhuria katika vituo vya huduma vya afya na pia husababisha vifo. Taarifa ya magonjwa kwa mwaka 2013 hadi 2014 kwa mfano zinaonyesha asilimia 36 ya wagonjwa wa nje, yaani OPD, walikuwa na malaria, hasa watoto chini ya miaka 5 na kina mama wajawazito. Hata hivyo, baadhi ya taarifa zinaonyesha maambukizi ya malaria yamepungua kwa asilimia 50 kutoka asilimia 18 mwaka 2007 2008 hadi asilimia 9.5 mwaka 2011 2012. Ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusu vifo vya watoto mwaka 2013 imeonyesha Tanzania imepiga hatua kwa kufikia lengo la milenia namba 4. Changamoto bado inabaki pale pale ya kuendeleza mafanikio haya. Ndiyo maana kipindi chako cha Pharmacy Corner leo hii kimekuandalia mada ihusuyo dawa za kutibu malaria au dawa za mseto. Leo hii studioni tutakuwa na mgeni ambaye atajitambulisha hapo baadaye. Mimi ni Michael Bajile, karibu katika kipindi hiki cha Pharmacy Corner. Kama nilivyokwisha kueleza awali, ndugu mpenzi mtazamaji, leo hii studioni tunaye mgeni ambaye ningependa aweze kujitambulisha kwenu. Karibu sana mgeni wetu studioni.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio, karibu sana.
Mimi kwa majina naitwa ndugu Lucas Emmanuel Guta, kitaaluma ni mfamasia na niko katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza ambayo tunaita kwa jina la Sekou Toure.
Sawa, hivi kama mada yetu inavyoeleza siku ya leo, tunazungumzia dawa za kutibu malaria, hasa hizi dawa za mseto. Mara nyingi hizi dawa tunaposema dawa za mseto ni dawa za namna gani hasa?
Ya, kama neno linavyojieleza mseto, maana yake ni dawa ambayo ina mchanganyiko wa dawa zaidi ya moja. Hapa nchini kwetu dawa ya mseto tunazo aina nyingi, lakini zile ambazo ziko kwenye matumizi tunayo ile ambayo ina mchanganyiko wa tunaita kwa jina la kifupisho ARU, ambayo ndani yake kuna artemether na lumefantrine. Lakini vile vile tunazo zingine ambazo zina mchanganyiko wa dihydroartemisinin na piperaquine. Zile ndo zimewekwa katika mwongozo wa matibabu wa kitaifa, ndo zinazoshauriwa kwamba wananchi wazitumie katika kutibu malaria ambayo sio kali.
Sawa, na mara nyingi kwa hapa nchini Tanzania ni dawa zipi ambazo zinashauri, dawa zipi hizo za mseto ambazo hushauriwa kutumiwa mara kwa mara? Nimesikia moja ukitaja ni ARU, nyingine ni Bilabau, zingine ni zipi?
Dawa zingine ni kama hivyo nilivyotaja kwamba Duo-Cotecxin ambayo ina mchanganyiko wa dihydroartemisinin na piperaquine, lakini vile vile tunazo zingine kama Artequick, nazo vile vile zina mchanganyiko wa dawa zaidi ya moja. Kwa wastani zipo nyingi, lakini kulingana na sera ya matibabu ya nchi yetu, mbili, yani kwa maana ya ARU na ile Duo-Cotecxin ndo zinashauriwa kama dawa za matibabu kwa malaria ambayo sio kali.
Mara nyingi kitaaluma ya kifamasia huwa tunapenda kushauri kwamba labda either dawa inafanya kazi zaidi kabla ya kupata chakula, dawa nyingine hufanya kazi zaidi tumbo likiwa tupu, bila kupata chakula, au dawa zingine zinafanya kazi kukiwa na chakula kwenye tumbo au kwa kula vyakula vya aina fulani. Lakini hizi dawa hizi za mseto mara nyingi hufanyaje kazi, au ni ushauri gani wa kitaalamu ambao mfamasia anaweza akampa mgonjwa kuhusiana na vyakula ambavyo anaweza kuvitumia pamoja na dawa hizi ili ziweze kufanya kazi kwa ufanisi?
Kitaalamu tunashauri kwamba mtu ameze dawa hizo akiwa amekula chakula, na chakula ambacho tunapendekeza ni kwamba kiwe na hali ya mafuta, yani kiwe na mafuta ili kurahisisha ule uyeyukaji wa ile dawa anapoimeza, na baadaye ichukuliwe kwenye mfumo wa damu kwa urahisi ili iende kafanye kazi. Kwa hiyo chakula, mgonjwa atameza dawa ile akiwa amekula chakula chenye mafuta mafuta, Ambao uyeyukaji wake wa dawa ile unakuwa ni rahisi, na baadaye dawa inachukuliwa kwenye damu ikiwa imeshayeyuka, inazunguka kwenda kufanya kazi kupambana na wale vimelea wa malaria.
Unaweza kutupa tu mifano miwili mitatu ya vyakula hivyo vya mafuta ambavyo ni mara nyingi Watanzania wengi hupenda kuvitumia?
Vyakula vya mafuta, kwa mfano tukichukulia hata hivi vyakula vya kawaida, kwa mfano wali. Wali ndani yake huwa tunatia mafuta ndani yake. Kwa hiyo yale mafuta yaliyomo kwenye wali ina maana yanaenda kusaidia ule uyeyushaji wa ile dawa. Lakini vile vile kuna mboga hizi, kwa mfano nyama. Nyama ina mafuta. Kwa hiyo kama mtu atakuwa amekula nyama alafu akanywa na ile dawa, maana yake yale mafuta yaliyoko kwenye nyama yatasaidia ule uyeyushaji wa ile dawa ya kwa urahisi zaidi.
Na vipi kuhusu maziwa?
Ya maziwa na yenyewe yana mafuta. Ya, kwa hiyo na yenyewe anaweza akawa amekunywa maziwa, lakini tunashauri au amekunywa maziwa kwa muda usio pungua nusu saa ndo aje ameze dawa, kwa sababu mara nyingi maziwa huwa tunaitumia kama wakati mwingine kama labda mtu amekunywa sumu na anakunywa maziwa yale, kwa hiyo inapunguza yale makali ya dawa. Kwa hiyo kama atakuwa ametanguliza maziwa alafu akaja kunywa ile dawa, ile hali ya kuiharibu ile dawa kwa urahisi inakuwa sio kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo itakuwa imebakia yale mafuta mafuta ndo yatasaidia kuyeyusha ile dawa.
Dawa hizi za mseto hasa hasa tuzungumzie alu kama ulivyozitaja hapo awali. Je, dozi yake ni zinafanana kwa umri, kwa mtoto mpaka mtu mzima au zina utofauti wa dozi?
Kila kundi lina kiwango kwanza cha vidonge ambavyo anatakiwa kumeza. Ya, tukianza na kundi la watoto na watoto mara nyingi huwa wanapenda dawa ambazo ni tamu tamu. Kwa hiyo sasa dawa ambazo mtoto huyu zimetengenezwa kwa ajili ya mtoto huyu ni kwamba zimetiwa vitu kama sukari sukari ili kurahisisha ule umezaji, atameza kwa urahisi zaidi. Lakini vile vile zimetengenezwa kwa namna ambayo zimerahisisha ule uyeyukaji, si sawa na zile ambazo atameza yule mtu mzima. Kwa lugha ya kitaalamu wanaita watoto wametengenezewa dispersible tablets, yaani ukiweka tu hata kwenye maji huwa inayeyuka yenyewe. Lakini ukija kwenye swala la umezaji, umezaji wa hizi dawa unafata uzito, lakini vile vile na umri wa mtu anayemeza.
Kwa hiyo hizi dawa dozi zake zimegawanywa kutokana na uzito au umri.
Uzito au umri.
Na kwa mfano kama alu kuna makundi ya mangapi sasa kutokana na hiyo category au na hiyo ya hizo dozi?
Ya makundi ambayo yapo, kuna kundi la kwanza ambalo ni kwa kufuata sasa uzito. Kuna kundi la kwanza ambao ni kuanzia kilo 5 mpaka kilo 14. Hilo ni kundi la kwanza. Halafu tuna kundi jingine ambalo kilo 15 hadi 24. Kuna kundi jingine ambalo ni kilo 35, kilo 25 mpaka 34. Na kuna kundi la mwisho ambalo ni kilo aidha awe na kilo 35 au zaidi. Yeah. Tukianza na ile kundi la kwanza ambalo ni kilo 5 mpaka 14. Huyu anameza kidonge kimoja katika ile dozi ya kwanza, alafu atafuatia dozi ya ile ya pili, atameza tena kidonge kimoja, ambayo dozi ya pili inamezwa baada ya masaa 8 kutoka pale alipomeza dozi ya kwanza. Alafu dozi ya pili atakuja aimeze kwenye lisaa la 24, saa ya 24 kutoka kwenye ile dozi ya kwanza, saa ya 24, ambayo sasa ukihesabu kutokea dozi ya pili ina maana ni masaa 16 ndio atameza dozi ya tatu. Nafikiri imekaa vizuri. Kwa hiyo sasa Baada ya dozi ya tatu, dozi ya nne ataimeza kwenye saa ya 40 ya 36, na dozi ya tano ataimeza kwenye saa ya 48, na dozi ya mwisho ambayo ni ya sita sasa ataimeza kwenye saa ya 60 tokea alipomeza dozi ya kwanza. Sasa ukiangalia pale dozi ya kwanza na ya pili tunatofautisha kwa masaa 8. Dozi ya pili na ya tatu tunatofautisha kwa masaa 16. Alafu zinazobaki ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita tofauti yake ni masaa 12, 12 kutoka dozi iliyo nani kwenda inayofuatia. Sasa umezaji huo kwa kufuata mtindo wa masaa ni kwa makundi yote, unaenda hivyo hivyo. Tofauti ni kwamba sasa unapokuja kuzingatia uzito na umri. Yule mwenye kilo 5 mpaka 14 ni kidonge kimoja kimoja. Mwenye kilo 15 mpaka 24 huyo ni vidonge viwili viwili, muda ni ule ule. Mwenye kilo 25 mpaka 34 huyo anameza vidonge vitatu. Halafu mwenye kilo 35 na zaidi yule anameza vinakuwa vidonge vinne. Na kwa taarifa nzuri tu, siku hizi viwanda vyetu vimejitahidi, vimetengeneza badala ya huyu kumeza vidonge vinne vinne, kidonge kimoja kimeunganishwa ujazo wote wa vile vidonge vinne, kutengenezwa kimoja ili kurahisisha yule mteja aipende kumeza ile dawa, isimletee shida wingi wa vidonge, yani kupunguza wingi wa vidonge.
Dawa nyingi tunaona kwamba zinakuwa na madhara kwa baadhi ya mama wajawazito. Na huwa inategemea ni kipindi gani cha huyu mama mjamzito katika au ni kipindi gani cha ujauzito wa mama. Je, hizi dawa kwa mfano, maana tunaona pia tatizo la malaria ni sugu sana kwa mama wajawazito. Je, ni muda wote huyu mama mjamzito anaweza akatumia dawa hizi pindi anapobainika na malaria au kuna zina namna yake ya umezaji kwa mama mjamzito?
Ya, umezaji wa dawa hizi za mseto kwa mama wajawazito unafuata zaidi ule umri wa ujauzito. Kwa mama wajawazito ambao umri wa ujauzito ni miezi 3 au chini, hatushauri wameze hizi dawa
Na sababu kubwa inaweza kuwa ni nini?
kwa sababu katika kipindi hicho kiumbe kilichomo ndani ya mama ndo kinaanza kutengenezwa na viungo vingi ndo vinaanza kuonekana. Sasa usalama wa dawa hizi hasa hasa ile lumefantrine, usalama wake haujathibitika kisayansi kwamba inaweza ikatumika bila kuleta madhara kwa kiumbe ambacho kimo ndani ya yule mama. Kwa hiyo katika kundi hili la mama wajawazito tunashauri watumie dawa zingine ambazo tunashauri watumie dawa za kwinini. Ile ndio iko salama kwa mama mjamzito ambaye ujauzito wake ni chini ya miezi 3 au miezi 3. Lakini kwa mama wajawazito ambao umri wa ujauzito ni zaidi ya miezi 3, dawa hizi hazina madhara, kwa hiyo inaweza ikatumika tu na mama hawezi kupata shida yoyote. Kwa hiyo ndo mgawanyiko wa matumizi ya hizo dawa ni zinatumika kuanzia ujauzito wenye umri wa zaidi ya miezi 3 na kuendelea.
Tuzungumzie matumizi sasa kwa ujumla ya dawa hizi za mseto. Je, ni nini hasa zinaweza zikawa changamoto katika matumizi ya dawa hizi?
Changamoto ambazo zinaweza kutokeza, cha kwanza, kama dawa hizi hazitatumika kwa usahihi, maana yake tunatarajia usugu, kwa sababu mtu akitumia dawa hizo bila kuthibitisha kwamba Ni kweli ana vimelea vya malaria. Kwa maana hiyo kuna hatari ya dawa hizo kwa mtu huyo kuja kushindwa kufanya kazi au kutokuonyesha ufanisi unaotarajiwa, kwa maana ya kwamba tayari atakuwa ameshajenga usugu wa hizo dawa. Lakini vile vile kama mtu atazitumia bila kufuata ule muda ambao tuliutaja hapo awali, ni kwamba uwezekano wa kuwamaliza wale vimelea unakuwa ni mdogo, na matokeo yake sasa kama utawabakiza mwilini na ile dawa tayari imeshawanusuru, alafu baadaye wakanusurika, imesha wadhuru alafu baadaye wakanusurika, hao vile vile na wenyewe kuna uwezekano wa kutengeneza usugu. Lakini vile vile changamoto nyingine ni kwamba kuna uwezekano wa kwamba badala ya kumsaidia huyo mtu aliyetumia hizo dawa, matokeo yake zinaweza kumdhuru yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo tunaishauri jamii ifate hayo matumizi ya dawa kama tulivyoelekeza, na kingine, kabla mtu akijisikia dalili za kwamba anajisikia anaumwa malaria, ni vyema akahakikisha kwamba amepata vipimo kwanza, ili kupata ile bainisho kwamba kweli anaumwa malaria, na baadaye sasa ndo aenda akapate hizo dawa na atumie kwa kufuata maelekezo kama tulivyoyatoa hapo awali. Na katika swala la vipimo, siku hizi kuna vipimo ambacho ni cha haraka na hakichukui muda, tunaita MRDT, ambayo tunaita Malaria Rapid Diagnostic Test kwa ajili ya malaria. Ni ndani ya dakika 15 mtu unakuwa umeshapata majibu kama aidha kweli una vimelea vya malaria au hakuna. Na uzuri sasa hivi vitepe vya kupimia malaria viko kwenye hospitali za umma, lakini vile vile kwenye vituo vya kutolea huduma za afya vya watu binafsi vimo. Kwa hiyo mtu ana uchaguzi yeye mwenyewe kwamba aelekee wapi ili akapata hiyo huduma mapema kabla hajaanza dawa. Kwa tunashauri sana jamii kwamba ifate hivyo, kwa sababu dalili za malaria zinaweza kufanana pia na dalili za ugonjwa mwingine. Sasa mtu akikimbilia dawa kabla hajaenda kufanya bainisho kwa kupima, kwanza inakuwa ni matumizi mabaya ya dawa. Utakuwa unatumia dawa za malaria kwa ugonjwa ambao sio. Kwa hiyo tunashauri jamii ipime kwanza na ndio baadaye itumie dawa.
Mwisho kabisa ningependa labda kuwaambia watazamaji wetu kwamba ni ushauri gani ambao unaweza kuwapatia especially jamii kwa ujumla kuhusiana na masuala mazima yanayohusiana na malaria pamoja na dawa hizi za mseto kwa kumalizia kipindi chetu.
Mtu anapojisikia na kwamba ana dalili za malaria ambazo awali hatukuzitaja, lakini tunaweza kutaja tu, ni pamoja na uchovu wa mwili, viungo kuuma, kichefuchefu, kuwangwa na kichwa. Tunamshauri mtu huyo aende akapime mapema iwezekanavyo, ndo baadaye aje aanze dawa. Na vile vile katika kumeza dawa afate yale maelekezo ambayo tumekwisha yatoa hapo awali, ili kuepusha kutengeneza usugu wa zile dawa, na vile vile kuepusha yeye mwenyewe zisiweze kumdhuru dawa hizo, kwa sababu dawa isipotumika ipasavyo ni sumu. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa jamii ni kwamba wajitokeze kupima pale ambapo wanahisi kwamba ana dalili za malaria, na ndipo aanze dawa.
Asante sana Guta. Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyokwisha kumsikia mtaalamu wetu hapa studioni, anaasa jamii kwamba badala ya kwenda kwenye maduka na kuomba dawa za kutibu malaria, basi ni vyema pia kubainisha kama kweli una vimelea vya malaria Wa kupata vipimo sahihi ambavyo ni aidha kwa kutumia darubini, hadubini au kutumia vipimo ambavyo vimekuja sasa hivi ambavyo ni vya muda mfupi sana, unaweza kugundua kama una malaria, vinaitwa MRDT na vinapatikana sehemu yoyote na ni rahisi pia kutumia. Basi kwa kumalizia kipindi hiki, basi ni kushukuru ndugu Guta. Siku utapokuwa na muda uweze kujumuika nasi hapa studioni kujadili mambo mbalimbali ambayo yataweza kuwasaidia ndugu zetu wa Tanzania kuhusiana na matumizi ya dawa mbalimbali. Karibu sana. Naam, mpenzi mtazamaji, basi kama ilivyo ada tunaingia katika sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo timu nzima ya Farmers Corner inaenda mtaani sasa kwenda kuwasikia wananchi wana yapi ya kutueleza kuhusiana na dawa hizi za mseto.